Bie.
Sisi kwanza hongera, umekuwa ni balozi wa makampuni mbalimbali, lakini ubalozi wako wa mwisho, kuna baadhi ya watu wanafikiri kwamba Mwijaku kwa sababu umekuwa ni balozi wa kampuni fulani ya betting kwamba umehamia kwa msanii fulani.
Ndio.
Hebu clear the air, ni kwamba unafanya biashara tu ama pia umehamia kwake?
She, mimi nafanya biashara. Mwijaku ni brandi, nimetumia miaka kibao kuitengeneza brandi. Brandi inatakiwa ilipe. Brandi inalipaje? Kutokana na endorsement. Endorsement inazokuja, mnakubaliana, mutual understanding za pande zote mbili, mkielewana, basi unafanya kazi. Kunaambia kuhamia, mimi toka lini nipo upande gani? Mimi ni shabiki wa mziki mzuri siku zote, sina upande. Ndio maana naona kwa Alikiba nipo, kwa Harmonize nipo, nipo kwa Mario nipo, kwa Maua Sama nipo. Mtu anaimba mziki mzuri usiokuwa na makando kando.
Na kwa Diamond upo. Diamond. Kwa Diamond pia upo.
Lini ulinisikia nipo?
Wewe balozi.
Mimi ni balozi wa Wasafi Bet. Sijakataa, nimekataa mwandishi?
Sasa siko chini ya Diamond.
Umezungumzia muziki mzuri, ina maana Diamond mziki
Shehe, mimi
Siko chini ya Diamond.
hafanyi.
ni balozi wa Wasafi Bet. Kama tuna bet kuhusu game ya Jumamosi ya Simba na Azam, njooni Wasafi Bet. Ingia www.wasafibet.co.tz, pakua app, sign up, nenda kabeti pale mechi ya Jumamosi Simba na Azam. Wape Simba. Umeona odds zake, umeona odds zake zilivyokuwa kubwa eh?
Mwijaku tu.
Tofauti na hakuna beti yoyote inaweza kafikia Wasafi Bet.
Mwijaku, turudi kesho kwenye performance ya Harmonize. Umesema kwamba ataimba live.
Yeah.
Lakini watu wengi wanasema kwamba Harmonize anatuibia kwenye kucheza, hajui na performance ni kucheza pamoja na kuimba.
Sasa wale wanaofurahia ni watu au wanyama? Harmonize akiwa anacheza pale, wale wanaofurahia ni watu wanyama?
Anatuibia ni tofauti na wasanii wengine.
Nimekuuliza swali nijibu. Wanaofurahia akiwa anacheza ni watu wanyama? Tuendelee tu watu.
Wachache tofauti wanaopenda.
Shehe, nijibu swali, wewe si mwandishi.
Watu.
Kama wanaofurahia ni watu, huwezi kupendwa na watu wote, au wengine tunajua wametumwa ndio anakuja pale, lakini kiukweli Harmonize kucheza anajua, na nimemwambia kesho mwili umepungua. Mnataka kuona mwili wa Harmonize?
Mazoezi anafanya?
Mnataka kuona mwili wa Harmonize kesho?
Mwili mzito.
Njooni muone mwili ulivyopungua.
Okay, Mwijaku.
Kwa mara ya kwanza anakuja kurendemka pale Palm Village. Mwili umepungua. Mimi nimemtazama jana kwenye mazoezi yake, nimeshangaa. Nimeshangaa mashavu yameisha. Kwa yule Brianna yule sijui anakampa diet gani? Kuna vitu anakula. Haiwezekani. Kapungua, kawa mwepesi. Mimi nimeshangaa mazoezi yake, na kesho ataenda kuonyesha ukweli wake.
Okay, Mwijaku, umekuwa ukibless mahusiano ya watu na of course umekuwa pia ukifundisha watu kuhusiana na mahusiano. Na vile vile nakumbuka last time wakati unagea ubalozi wa Wasafi Bet ulimshauri Diamond aoe na vitu kama hivyo. Stories za chini chini ni kuwa Diamond anatarajia kumuoa Zuchu. Hizo ni stories za chini chini. Kama kweli ipo unaibless hiyo ndo?
Narudia kusema hapa, yule mtu kuoa hawezi kuoa sasa hivi. Mimi nipo kwenye ndoa, mtu akiwa anaoa kuna vitu tunavitazama kwa mtu. Swala la kuoa kwake sauni. Anaweza akawa naye kimahusiano, lakini swala la kuoa, narudia tena, akioa mimi navua nguo hapa kutoka kwa Shishi Baby mpaka Mwenge.
Sura mimba.
Mwijaku, inakuwa hali yako ya pili, ya kwanza.
Nakwambiaje, narudia tena, kwenye kuoa haiwezekani. Labda ukisema ukiwa kwenye mahusiano sawa, mtu anayeoa kuna ethics, kuna vitu tunavitazama vya mtu anatakiwa kuoa, tunavijua sisi. Bado kuna vitu hajamaliza bado, mpaka vile vitu avimalize ndio aweze kuoa. Sawa?
Mwijaku, Sara tumesikia miguu iko Tanzania na inasemekana kama atakujirejesha hivi kwa Harmonize. Ni kweli hizi taarifa?
Hapana, Harmonize ana mpenzi wake mpya. Kwa hiyo Sara, kama kuna watu wanamtaka wamfuate. Harmonize yuko na Brianna, wametulia, na usiku wa leo hapa nimemwambia apite kwa Shishi. Atakuja kwa Shishi. Na msubiri kuweka mazingira mazuri, atakuja. Kwa hiyo kaeni mkijua leo Shishi ataenda kuonyesha jinsi gani maisha ya ndoa yamempa raha. Na Shishi amepungua, watu msojua, Shishi naye amepungua. Mchana nilisema na saizi nawaambieni Shishi amepungua, tumbo hana. Mlikuwa mnasema Shishi mjamzito, sio mjamzito. Kapungua vizuri tu. Ni mapenzi ya bwana Romi 3D, ndugu yetu anakula kitonga pale, anakula bure, analala bure kujigaragaza.
Bwana Shishi amesema katisha kidogo, watu ndani watakuhoji vizuri. Kwa hiyo.
Kumalizana kesho Harmonize aenda kuandika historia nyingine. Kwako DC, ni kitu gani ambacho utaenda kuwaonyesha Watanzania cha utofauti?
Ukiachilia na uwezo wake wa kuimba, ukiachilia na uwezo wake wa kuandika, lakini kesho tunakwenda kuufunga mwaka na anakwenda kudhihirisha kuondoa mwisho wa maharamia duniani, lakini na Tanzania kwa ujumla. Anachokwenda kukifanya, anakwenda kuonyesha nini msanii anatakiwa kufanya. Na niwaambie, niwaibieni siri. Kesho Harmonize anakwenda kuimba live. Kama mlikuwa hamjui, kesho anakwenda kuimba live.
Na atakuwa na bendi pale. Kwa hiyo kama mlikuwa mnategemea playback, hakuna. Anaenda kuonyesha uwezo wa msanii. Msanii anaonyesha uwezo wa vitu vitatu: kuandika, kuimba, lakini zuri zaidi unaimbaje? Unaimba live. Lakini la tatu unakwenda kuonyesha jinsi melody ile unayosikia kwenye CD au ukiingia kwenye app ndio unakwenda kuipata pale. Kwa hiyo kesho tunaenda kuona uwezo wa Harmonize na anakwenda kuidhihirisha dunia baada ya kuweka wazi mafunyefunye na mauchafu alikuwa anafanywa na maharamia. Sasa anakwenda kuweka wazi kwa jinsi gani msanii anatakiwa kufanya. Hilo ndio kubwa ndugu zangu.
Lakini alipiga show Kenya kule ya live pia, lakini watu wakamdiss kwamba show yake imefanya mbaya sana.
Hakuna mtu, wewe ndio unasema Harmonize show alofanya ni wewe.
Niona comment Mwijaku.
Sasa unasema na comment, unaangalia watu waliohudhuria. Comment hata mimi nikipost kitu kuna mtu anakuja tu, Mwijaku kofia lako la shilingi 200, kofia yangu ile ya 200. Mtu mwingine ana stress za maisha yake, hajui anakula nini, hajui anaishije, anaisha maisha magumu, yuko pale anataka kutoa stress zake pale. Mfano mzuri leo saizi tupo kwa Shishi sisi. Umeona tulioalikwa kwa Shishi ni watu ambao tunajielewa, tunajitambua. Umeona Uncle Zumo na mkewe ndio watu walioalikwa kwa Shishi. Hawezi kualika mwesherati hapa. Na kama utamwona mwesherati hapa mimi nainuka naondoka. Shishi anawaalika watu wenye heshima, wanafahamu, kwa sababu Shishi ana mume wake ameolewa. Kwa anaalika watu ambao tupo kwenye ndoa zetu, tupo tumejitunza, kwa sababu Shishi anataka kujifunza kutoka kwetu. Amechoka kutangatanga mtoto wa watu. Unajua maisha aliyopitia Shishi ya ndoa zake za kupigwa, kunyanyaswa, anapenda kujifunza kwa watu. Kama ndio maana mtu kama Zumo kaja na mke wake, mimi mke wangu yuko nyuma naye anakuja, anakwepa kamera, anakuja mke wangu anakwepa kamera kwa anaingia.
Mwijaku anakuja kweli?
Lazima aje, si hapendi mambo haya. Unajua wale watu wa corporate wale hawapendi vitu, ndio nimetangulia mimi. Kwa hiyo Shishi anaalika watu ambao wana hofu ya Mungu na wameoa. Huwezi kumuona mwesherati hapa leo. Na nawaambia waandishi, mkimuona mwesherati ameingia hapa, niambieni Mwijaku atakao ondoke.
Mwasherati nani Mwijaku?
Wewe unajua mwesherati, watu ambao hawajaoa wanachezea watoto wa kike.
Kama nani?
Wewe hujui?
Hata wawili tu utaje.
Niambie.
Lakini pia Uncle Zumo uliongeza mke wa pili. Mbona hujaja naye pia umekuja na mke mkubwa hapa?
Hapana, mimi nilikuwa sijaoa, ilikuwa sijaoa. Ile ilikuwa nyimbo ile. Tulikuwa tunafanya kiki ambayo sijawahi kuifanya toka nizaliwe na sitoifanya tena mpaka nakufa, kwa sababu kiukweli nilikuwa nimewakera watu. Ya, kwa hiyo sitorudia tena. Kwa hiyo sasa ukisikia nimeoa, nimeoa kweli. Sio kwamba ndo sitooa kwa sababu ya matusi ya nani. Kwa lazima nioe. Mimi mtoto wa kiume nimekamilika bwana rijali.
Kwa kumbe
Naam.
Ulimshirikisha mke wako kwenye ile kiki, labda nitafanya hiki ili
Yeye ndo alotengeneza ule mchoro kiukweli. Yeye ndo kautengeneza ule, akasema tufanye hivi. Basi tulivyofanya hata yeye mwenyewe naye imemtokea puani, hana hamu tena. Kwa hiyo hatuwezi tukarudia hiyo.
Labda shemeji, ni athari gani ambazo ulizipata katika hiyo kiki?
Kiukweli yani nilipigiwa simu nyingi za pole, yani simu nyingi za pole, yani kwa watu ambao wengine sijawatarajia. Yani walishtua sana watu. Yeah.
Uncle Zumo, neno la mwisho kwa Shilole sasa, wewe kama msanii mwenzio, kama mtu ambaye mnafanya kazi kwa pamoja, neno la mwisho kwa kufikisha miaka 7 ya Shishi Food.
Naam. Mimi nimpongeze Shilole, nimpongeze sana. Amefanya jambo zuri sana. Amefanya kwamba kama utaona katika sanaa kuna kitu kulegalega, manake unajua msanii anapotoa wimbo ama anatoa tamthilia ama movie ya kawaida anategemea auze apate. Kama wimbo ategemee nyimbo yake YouTube ingize ingize kidogo show show. Ina maana kama mashow hamna vitu vingine hakuna, msanii unakuwa upo tu nyumbani yani. Yaani kama fundi bomba unasubiri bomba litoboke uitwe, ama fundi antena usubiri upepo ukatengeneza madishi ya watu. Lakini yeye amefanya kwamba tuwe tunajishikiza kwengine. Mimi nimpongeze sana, ni mwanamke wa shoka, malkia wa nguvu kweli kweli, kiasi kwamba ukiwa na mke kama Shilole umefaulu katika dunia. Lakini
hiyo ni kwa upande wako. Vipi sasa kwa upande wa mke kama yeye Mama Mai, atuambie labda ana plan labda kufungua kitu chochote kwa ajili ya maendeleo ukiachana tu na comedy.
naam, haya mambo ya maendeleo kibiashara siku zote yanakuwa yanatakiwa unguli unguli kidogo. Namaanisha vipi? Habiba Zumo ana biashara zake, lakini biashara zake zipo ambazo anazisema kama zile duka la nguo, lakini kuna zingine hawezi kuzungumza kutokana na umri wake. Unaweza kutangaza biashara akakuonyesheni kitu hapo, au sehemu ambayo mnaopita akwambia hii hapa ya kwangu, kesho asiamke kusema kweli. Unaona? Yaani unajua tena walimwengu jinsi walivyo. Zipo biashara ambazo zinafanyika lakini tunaogopa kuzisema sema.
Neno la mwisho sasa Uncle Zumo, mwaka unaenda kuisha huu. Kuna kitu ambacho labda utamani kumwambia mke wako leo, labda kabla mwaka hujaisha, mwambie sasa hivi hapa kupitia interview hii.
Mimi bwana nishamwambia sana kiasi kwamba mpaka anaweza kaona kama tunacheza drama vile. Maana yake huyu bibi ile tuzo yeye ndio alifanya mimi niipate. Alihangaika sana sana sana.
Aliwapigia watu huku na kule, akatuma malinki mengi mengi. Ndio maana hata siku nilivyotajwa aliruka kuliko mimi. Yaani ile tuzo wakati tunaenda kupokea na yeye alikuwepo. Kwa hiyo mimi sina la kumwambia kwa sababu nikisema neno nakupenda nishaongea sana. Nikisema I love you tayari. Sio mtima wangu, sio kufanyaje tayari. Yaani mimi yani akaye akaona kwa vile tupo na mimi nathamini uwepo wake, nathamini uwepo wako. Mbele za watu, mbele za maiki nyingi kama hizi nafikiri uje kuziona toka uzaliwe 20 ama 10 kwa sababu kukusifia wewe mke wangu. Naona watu wameacha kazi zao hapo. Naam, naam, kasikia.
Mama Zumo, unaona neno gani kwa mume wako hapa siku ya leo?
Mimi nampenda na aendelee tu kupambana. Kitu ambacho ananifurahisha sana, sometimes anaweka ustaa pembeni, anapambana na kazi na maisha kwa ajili ya familia yake.
Nimetakia siku njema bana, kuenjoy mule ndani kwa Shishi Food, miaka 7 Shishi Food.
Asante.